Maprofesa wote duniani eh?
Kuliko duniani.
Hamna profesa wengine duniani walivyo wengi kama Kagera.
Lakini najua wamemshukuru sana rais, wale ambao waliposikia wakati tangazo limetoka wamefurahi sana kwa sababu maamuzi na maono ya rais wetu kwamba tusogeze campus katika mikoa karibu yote, ili wanafunzi ambao hawawezi kwenda mbali wanaweza wakasoma karibu na nyumbani.
Ndio.
Na Kagera kwa kweli walifurahi sana, inapunguza na gharama vile vile.
Inapunguza pia gharama. Alafu pia inatusaidia kulinda maadili. Watoto wakiwa mbali sana wakati mwingine maadili yanaharibika.
Naam, kwa hiyo kunapokuwa na uchaguzi mtu anaweza akachagua vizuri zaidi.
Basi nakushukuru, na sisi tunaendelea kumsaidia mheshimiwa mwenyekiti kwa namna ya kufuatilia.
Asante sana na tena nawatakieni tena mkutano mwema na ziara njema.
Nakushukuru sana.
Asante sana, asante.
Jamani, la chuo limeisha. Atakuja, watakutana na ndugu yetu. Sasa mimi naamini ya kwamba mambo ni mazuri. Mzee, malizia babangu. Ombi lako lile.
Kwa sababu wazee nao ni kama wastaafu wa miaka 80, 70, wametengeneza maendeleo mengi katika nchi hii. Kwa hiyo nao wafikiriwe na wakaingara waingara wakawepo hata ka kumi kumi tu kila mwezi basi kamewatosha, ili nao wastaafu. Maana vijana mnapostaafu nyinyi mnaendelea kupokea, lakini hao wazee wanapostaafu hawaeleweki kivipi? Wakati chama ndio serikali, ndio mzazi wa serikali. Bila chama hamna serikali. Hilo mlielewe.
Baba, nimepokea baba.
Kwa hiyo lipokee kabisa, na hela ya TASAF uende nayo.
Nimepokea. Sawa baba.
Kila wale walengwa
Mwache.
wawe wanapata. Tunasikitika ukikaa kijijini unalia hata wewe. Anaachwa mzee kama hapo kilema kabisa, inakula inaliwa na kachichiba. Sasa.
Akachichi bakaleli hela cha bana mara.
Naitwa.
Baba, ngoja. Naomba mkuu wa wilaya mmoja nisaidie hapa. Njoo kaka. Huyu hapa, njoo. Unajua utaratibu wa watu kuingia kwenye mfuko wa TASAF? Hebu eleza utaratibu.
Utaratibu wa watu kuingia kwenye mfuko wa TASAF ni kwamba unafanyika mkutano kwenye serikali ya vijiji kuchambua wahitaji mahususi kwenye kijiji husika, na baada ya kuchambua taarifa hizo zinapelekwa kwenye halmashauri, kwa maana kwamba hao ndio wahitaji, na serikali ya kijiji, kwa maana mkutano mkuu wa kijiji ndio unaochambua, kwa maana kutoa vipaumbele nani aingie kwenye mfuko wa TASAF. Kwa hiyo baada ya kupeleka taarifa hizo, watu wa TASAF na timu nzima wanakwenda kuhakiki, na baada ya kuhakiki utaratibu mwingine unaendelea. Lakini ndugu kiongozi, kwenye wilaya ya Chato tatizo hili la watu kuingia kwenye mfuko wa TASAF wasiostahili nililikuta. Nimekutana na wananchi na kuelekeza viongozi wa serikali za vijiji kuhakikisha kwamba wanaotakiwa kuingia kwenye mfuko wa TASAF wawe ni wale ambao wanastahili. Hilo tumelielekeza, tulikuta hiyo kero ipo na kulikuwa kuna hizo njama, lakini changamoto hiyo tumeendelea kuishughulikia. Kwa hiyo ndugu kiongozi, naomba nitoe taarifa hiyo kwamba kuna matatizo hayo ya baadhi ya watu kuingia kwenye mfuko wa TASAF kwa kupitia mgongo wa nyuma.
Haya ndugu yangu, yule mzee bana tumpigie makofi. Unajua amesema, na bahati nzuri mkuu wetu wa wilaya naye mkweli amekiri hilo tatizo lilikuwepo. Swali dogo tu bosi wangu. Lile tatizo lililolikuta la watu ambao hawastahili, mlichukua hatua gani?
Tumechukua hatua hii ni pamoja na tumekuwa tukifanya mikutano kwenye ziara zetu, kufanya mikutano kuwaelimisha wananchi, hasa hata jana nilikuwa na wenyeviti wa serikali za vijiji wote kwenye wilaya.
Yaani hivi, mimi mwenyekiti wa kijiji hiki, ndio utaratibu wa kuchukua majina ya watu, si ndio? Alafu sisi tunapeleka kwa wahusika ili waingie kwenye orodha ya wazee wanaostahili kupewa hiyo fedha, kwa sababu hii fedha Rais wetu Samia na mwenyekiti wetu wa chama anaihangaikia kuitafuta. Alafu mfahamu pia Inatakiwa iende kwa wahusika. Ndio anasema mwenyekiti wetu wa chama hawezi kutafuta hela alafu yeye mwenyewe akawa mlinzi wa hiyo nini. Sisi wasaidizi wake ndio jukumu. Sasa umebaini pale kwenye kile kitongoji walitengeneza majina hewa, wakaweka majina ya watu ambao hawastahili, wanaostahili wakaikosa hiyo nini, hiyo pesa. Umechukua hatua gani?
Kuna tatizo hilo ambalo tulikuta Bwina na Bwanga. Hatua tulichukua ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa kwenye mfuko halafu hawakustahili, tulimwamuru mratibu wa TASAF kuwafuta na kuhakikisha kwamba utaratibu mpya unaendelea tena.
Amnawafuta wameshakula hela, hawajazirudisha. Bro. Do. Yaani adhabu yao imeishia kufutwa tu. Sasa ndugu yangu, kiongozi wangu, watafuteni basi watu waone anayestahili apewe. Lakini kwa sababu umekuta hayo mambo, kazi yako hakikisha moja, wale ambao wapo waliokula hela za watu shughulika nao. Hakuna faida ya kwamba wazee wanaostahili hawapati. Unaweza kashangaa mkawafuta huku majina wakaenda kutengeneza majina mengine upande mwingine tena. Lakini la pili, na imani na wewe utafanya kazi nzuri ya kuwasimamia. Na niombe wananchi wanaofanya haya sio hawa viongozi wakubwa. Mtandao unaanzia huku chini kwa wenye viti wetu wa mitaa na wa serikali. Kwa hiyo niombe, na nimuombe mwenyekiti wangu wa chama mkoa na wilaya, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani. Hakikisheni mnapitisha majina ya wagombea waadilifu kama ambavyo viapo na kanuni za chama zinataka, ili wafanye kazi kwa maslahi ya wananchi. Mheshimiwa, nakushukuru. Kuna mzee baba.
Jina naitwa Joakim Herman Kabulwa, mkazi wa Nyabugela, kata ya Mganza. Kilio changu mimi mheshimiwa, pale kuna soko la samaki la kimataifa. 2021 lilianzishwa soko la Magarini Kitembe. Matokeo yake soko la Magarini Kitembe limegeuzwa kuwa ni njia ya Wanyarwanda kwenda visiwani. Hili swala ni la kidiplomasia, ambako ndio kwenye mazalia na ile dhana ya soko la uwepo wa soko la Kasenda la dhana ya mnunuzi na muuzaji limekosekana. Wale wanunuzi ambao tutakiwa wasubiri masokoni wanaenda mpaka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mazalia. Ina maana kule kunufaika sisi na rasilimali za nchi yetu hatufaidiki nazo. Alafu isitoshe wale raia wa kigeni wanapokwenda kule hawana vielelezo vyovyote vya biashara, iwe ni leseni ya kusanyia mazao, iwe ni liko wilaya ya Chato mheshimiwa.
Hilo soko liko wilaya gani? Mkurugenzi yuko wapi?
Kilio chetu ni sisi pale raia wa kigeni Wanyarwanda kutumika kama ndio.
Haina shaka babangu. Kwa nimuulize bosi wetu hapa wa masoko na miradi yote. Bosi, samahani sana bana kwa kukusumbua. Unaweza kutusaidia kulifahamu hilo soko na malengo yaliyokuwepo na hali iliyopo ya sasa?
Asante sana. Asante. Asante sana ndugu mgeni rasmi. Ni kweli tuna soko la dagaa la kimataifa ambako kata ya Mganza ambapo ndio umepokelewa pale, liko mbele kidogo, ijengwa mwaka 2018. Soko lile lilikuwa linahudumia wageni kutoka nje ya nchi wakiwepo kutoka Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Na soko lile lilikuwa lina maeneo mawili ya kukusanya mapato, mapato ya serikali kuu pamoja na mapato ya halmashauri. Lakini dagaa ambao wanafanyika katika ile soko wanatoka kwenye visiwa vya wilaya ya Muleba. Kwa hiyo wenzetu wa Muleba nao wakaona waanzishe soko lingine katika eneo la Magalini. Tukapata mvutano kidogo, lakini baadaye mkuu wa mkoa wa Geita na mkuu wa mkoa wa Kagera walikaa pamoja na makatibu tawala, tukasuluhisha kwamba soko lile ni soko huria. Kwa hiyo kwamba mtu anaruhusiwa kuuza dagaa soko la Kasenda au soko lile la Magalini. Lakini imesemekana kwamba wale wenzetu wa Magalini wanachukua wale wenzetu kutoka nchi za nje Wanawapeleka kwa ajili ya kununulia dagaa visiwani. Wakati soko la Kasenda sisi wageni wote walikuwa wanabaki huku, mzigo unakuja wanafanyia kwenye soko.
Basi mimi nimeichukua, nitaenda kesho, niko Geita. Nitaongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa, alafu ataongea na dada yetu wa Kagera. Alafu inawezekana kwenye mkutano wetu wa hadhara kesho tukapata majibu. Sawa ndugu zanguni. Ni utaratibu tu viongozi wetu hao wawili wa mikoa wakiongea wakaweka utaratibu mzuri ili waweze kulinda wavuvi wa kwetu na wavuvi waweze kunufaika na soko. Wazee wameisha. Na saa 12 imeshafika. Nataka niende kwa yule mdogo wangu. Wako wapi?
Kwa majina naitwa Christina Bwile. Kero yangu ni kuhusu mahakama ya mwanzo Chato. Mimi nilizulumiwa au nilitapeliwa mali zangu, mashine ya kukoboa mpunga na magodauni mawili.
Njoo wote tu.
Tukaendesha kesi ikaonekana ameshinda. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya kumpelekea kilio changu.
Haya mama, rudia.
Kwa majina naitwa Christina Bwile. Changamoto yangu ni kuhusu kero ya mahakama ya mwanzo niliyoipata kuanzia mwaka 2021. Nilitapeliwa mali zangu na mzazi mwenzangu anaitwa Nelson Tegamaisho, zilizo eneo la Mkungo.
Ngoja. Mzazi mwenzako?
Ndiyo.
Ah, njoo. Mpe mtu mwingine microphone, mpe yule mzee.
Kero nyingine, nimezulumiwa kiwanja changu
Na mzazi mwenzako tena? Ila ni mlezi mwenzako?
nilichonunua kwa hapana.
Ah, okay.
Nikamlipa hela na akarudi kukiuza kwa mara ya pili.
Yuko hapa.
Anaishi Geita. Alivyorudi kukiuza kwa mara ya pili, nikaenda kituo cha polisi,
Ngoja, eneo liko wapi?
eneo liko Majengo. Nilinunua milioni 6
Majengo mama, mimi sinajua tena.
hapa hapa Chato.
Ah, Majengo Chato. Kwa ulinunua kwake.
Ndiyo.
Na nyaraka zote unazo.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu akaenda kuuza tena.
Kwa mara ya pili
Ushaenda kutoa taarifa kwa nani?
nikaenda kutoa taarifa kwa OCCID. Yeye akaleta barua zake kwamba nimemtapeli kiwanja, nakala amepeleka kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya na ofisi zingine mbalimbali, alipeleka nakala kwamba nimemtapeli. Wakati mimi alinitumia akaunti, nikamwekea hela kwenye akaunti, na
Na wewe ulipeleka vithibitisho vya kwenye akaunti.
ndiyo nilimpelekea OCCID.
Alafu kaambiwaje? Ukaambiwaje?
Leo ndo nimepigiwa simu na dalali moja anaitwa Hamisi, akaniambia kwamba ninahitajika maelezo ninusuru kiwanja changu, nisipofanya hivyo ninaweza nikapoteza.
Umeenda kwa hiyo.
Ndiyo.
Wamekwambiaje?
Sikuja, sasa ndo nikaja hapa kwenye mkutano ili nikueleze kero zangu. Hiyo kero ya kutapeliwa, nilienda kwa mkuu wa wilaya nikamuomba, akanielekeza niende kwa inchaji wilaya. Kesi yangu ikarudiwa na kesi nikashinda, lakini mpaka leo sijarudishiwa mali zangu. Nilivyorudi kwa mkuu wa wilaya wa Chato, yupo huyu hapa.
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Yuko wapi? Haya, mfate. Mwambie akupe majibu sasa hivi, na ukirudi hapo tuambie amesemaje.
Asante kwa jina na
Chato oye. Unajua muda wa mkutano umeisha eh? Muda wa mkutano umeisha. Na
mimi ni wa mwisho, labda ni wa mwisho.
labda nimuombe mheshimiwa mkuu wa wilaya atupe maelekezo yake tunafanyaje. Naona saa 12 imeshafika.
Mimi mmoja au wawili inapendeza, angalau kwa upendeleo.
Ah baba, sina mimi nataka kufuata sheria.
Yes.
Chama hiki kinasema tufuate nini?
Sheria.
Naona wasaidizi wangu wanitumia message hapo, mheshimiwa, muda wa mkutano umeisha. Sasa nataka kuuliza mkuu wa wilaya anatupa maelekezo gani? Bosi, tuko tayari kwa maelekezo yako.
Mheshimiwa Kiongozi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na katiba, na kwa kufuata hivyo, na mimi kama msimamizi wa ulinzi na usalama nawajibika kufuata sheria na taratibu za nchi. Kwa hivyo, ndugu kiongozi, naomba kwa kuwa wewe ni mwajiri wangu utumie hekima yako kwa maana kwamba uone kama kuna haja ya kufuata sheria, taratibu na katiba ya nchi. Asante sana.
Mpigeni makofi mengi sana bosi. CCM oye! Sasa mambo mawili mzee wangu, naomba wape microphone hapa. Mambo mawili. Moja, chama kinaagiza kwa wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya kuendeleza utamaduni wa kusikiliza kero na changamoto za wananchi. Sisi tungependa wananchi hawa kero zao zisikilizwe na wapate nini? Majibu. Lakini pia tungependa wananchi wajisikie fahari ndani ya taifa lao kwa kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwakilisha wenzako, niwaombe sana ya kwamba muhakikishe mnaendelea kusikiliza kero za wananchi. Kero zikisikilizwa hakutakuwa na watu wengi hivyo wanalilia kufanya nini? Kuongea. Lakini la mwisho, nawashukuru sana wanachato, na mmeweka deni moyoni mwangu, na mimi nawaahidi ya kwamba nitaendelea kuwa mtoto wenu, kuwa